Ametoa taarifa hiyo baada ya baraza hilo kukamata dawa mbalimbali zilizokuwa zinauzwa kiholela, zinazodaiwa kutengenezwa kienyeji na zinatishia maisha na tiba za wagonjwa.
Ni dawa ambazo wanazungumza zinatibu vitu vingi, lakini ukitizama hazina viwango. Imetengenezwa wapi? Nani anajua? Haina siku iliyotengenezwa wala haina siku ambayo ya kumalizika muda wake, haina maelezo yoyote. Sasa hii inakuwa sio dawa, hii inakuwa ni sumu moja kwa moja kuzungumza, kwa sababu dawa ambayo ina tunasema ni imefika viwango, basi ni dawa ambayo ina maelezo ya kutosha,
Mrajis Kundi amewataka wananchi kuachana na dhana kuwa dawa hizo ni za suna wakati ni za miti shamba zinazohitaji utaratibu maalum wa kutumiwa, huku akiahidi baraza hilo litaanza kuchukua hatua kali kwa wanaokaidi.
kwa sababu hakuna dawa, hakuna suna inayouzwa, hakuna suna inayouzwa. Wewe kama unazungumza unataka unazungumza ni suna, basi wafahamishe watu, mtu atajua yeye mwenyewe kwenda kuna kufanya. Lakini madam una kichupa chako kiapa, alafu unazungumza suna kwa sababu umechanganya sijui hali nini, umechanganya haliudi sijui na kitu gani umechanganya, ndio unasema hali, ndio unasema ni suna. Hapana, hii tayari hata kama ni suna, lakini umeshafanya katika fomu ya dawa ambayo unauza.
Baadhi ya watu waliokamatwa wakiuza dawa hizo wamekiri kuuza kinyume cha sheria, huku wakiomba wenzao kuwa wakweli.
Taratibu za kuuza dawa unatakiwa uwe na mlango, upate kibali maalum cha tiba asilia hapa ofisini kwetu, ndo uendeshe na zile biashara.
Kwa hiyo unajua.
Hizo nazifahamu profesa, sio masiara, zote nazifahamu alhamdulillah. Lakini sasa wasaa tu Allah.
Washauri wenzangu ambao tunashughulika na masuala haya, kila mtu anahitaji kutafuta riziki katika zile njia ambazo mtu anakuwa na uwezo nazo, maana kila mtu kampa uwezo wake Mwenyezi Mungu wa kujitafutia riziki. Lakini nawashauri watu wote, aliye serikalini, mtu anayefanya kazi zake binafsi, kwanza ujitahidi kutafuta riziki ya halali.
Nikiripoti Mwanakheri Maulid, ZBC.